Msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na kukaribisha kwa tafakari ya neno la Mungu Jumatatu hii ya 7 ya mwaka, Februari 21, 2023. Mwandaaji wa tafakari hii ni mimi Sister Roslyn Mwambani kutoka shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Kaa nami tulishane kiroho. Kiini chetu cha somo ni nani mkubwa? Je, nani wa kwanza? Somo katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 30 hadi 37. Mwana wa Adamu yu aenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua. Hata akisha kuuawa, baada ya siku tatu tu atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Yesu akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa kuwa walibishana wao kwa wao ni nani aliye mkubwa. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kama zilivyo siku zilizopita, wanafunzi wa Yesu bado wanamshangaa shangaa na kuonekana kutokumwelewa kikamilifu. Jitihada zote za Bwana wetu Yesu Kristo ni kuwafundisha wanafunzi wake ili awaweke sawa kibinadamu, kisaikolojia na hata kiimani, ili yajayo yasiwaache katika hali ya sintofahamu wala wasiwasi yeyote. Ajabu ni kwamba wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wana ajenda tofauti kabisa na ile ya mwalimu wao. Ukilinganisha uzito wa ujumbe anaotoa Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo na jinsi ambavyo wanafunzi wanaupokea na kuumeng'enya mioyoni mwao, kwa kweli ni vitu viwili tofauti kabisa. Mwana wa Adamu atateseka mikononi mwa watu, auawe na kufufuka siku ya tatu. Maskini wanafunzi wa Yesu, kama mimi na wewe tulivyo, hatufahamu hatima ya mwalimu wetu, lakini pia tumejaa na woga, tuna hofu, hamna jasiri kati yetu hata mmoja anayethubutu kumuuliza nini maana hasa ya kile anachokiongelea. Kama ambavyo mimi na wewe tungefanya, tunaupotezea ujumbe huu mzito na kujitengenezea ajenda yetu kutaka kujua mkubwa ni nani au wa kwanza ni nani na kadhalika. Baada ya kuona aibu ya kulijibu swali waliloulizwa, Yesu moja kwa moja anawakusanya na kuwapa tena dozi nyingine ambayo hata katika maisha yetu sio rahisi kuimeza au kuitumia kama chakula cha safari yetu ya imani maishani mwetu kila kukicha. Hivi katika hali ya kawaida, nani anayependa kuwa wa mwisho au mtumishi? Mtumishi hasa bila malipo. Ni nani kati yetu aliye radhi kuishi unyenyekevu wa mtoto na utumishi kama wa Bwana wetu Yesu Kristo? Kumbuka mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kama kweli unadhamiria kuishi Ukristo wako kikamilifu, huna budi kujishusha, kujinyenyekeza, kuwapisha na kuwatanguliza wenzetu, kujitoa kwa hali na mali bila ya kujibakiza katika shughuli zote za kulijenga jiji la Mungu. Ndicho anachotudai Mungu wetu, kuishi fadhila za Kikristo kama vile huruma, upendo, msamaha, uvumilivu, huduma kwa wasiojiweza, wenye kutengwa na jamii, wasiothaminiwa kabisa kabisa na mtu yeyote kwa sababu mbalimbali. Kuishi kikamilifu ni kuwa mpole, lakini pia kuwa sauti ya wanyonge na kutetea haki na amani kila mahali. Tumwombe Mungu atusaidie. Ee Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa neema ya kuupokea ukweli wa neno lako. Tujalie neema ya kuishi unyenyekevu na upole wa mtoto. Tuuchuchumalie udogo na sio ukuu au ukubwa kama ambavyo dunia itauelewa. Sisi ni wana wa Mungu, hatuna budi kuishi kimungu kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Amina. Hadi hapo kesho. Mimi ni Sister Roslyn Mwambani, shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo. Endelea kuitegea sikio Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tumsifu Yesu Kristo.